Kita mpe likolo ya bato ya ndako na ye,
ziende kwa watu wa nyumbani mwake na maswahaba wake
mpe baswahaba na ye, mpe bamizilima ya mokili mobimba,
na Waislamu wa dunia nzima,
kino mokolo oyo mbongo, bana, bokonzi ekosunga moto na eloko te.
Mpaka siku ambayo pesa, watoto na kila kitu hakitamfaa mtu.
Ekozala na mokolo moto akoya na mbongo ebele devant Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akondima mbongo te.
Itafika siku ambayo mtu atakuja na pesa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu atakataa zile pesa.
Bato bakoya na bana, Allah subhanahu wa ta'ala akozala na posa ya kozwa eloko te.
Watu watakuja na watoto, Mwenyezi Mungu atakuwa na shida ya kitu tena.
Na mokolo yango mosusu akokanisa peut-être azalaka mokonzi, atelemaka mokonzi wana esunga ye devant Allah, kasi Allah akozala na posa ya bokonzi ya motu te.
Kuna watu watakuja kwa kutumia mamlaka yao, madaraka yao, lakini Mwenyezi Mungu atakuwa hana shida na cheo cha mtu yoyote.
Allah azali na posa ya kosunga bato oyo bandimaki ye mpe basalaki maye asepelaki na yango.
Mwenyezi Mungu atakuwa na shida na haja ya kuwachunga na kuwashika watu waliomkubali yeye na kufuata amri na sheria zake.
Oyo babangaki Allah, ozala na kati ya bazwi, ozala na kati ya babola, ozala na batangi, bato batanga te, yo ozali moto ya paradis.
Huyo ambaye aliona kwamba watu waliosoma, watu waliokuwa na mali, watu waliokuwa na nini, lakini yeye akasimama katika msimamo wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yango nalobi ete totambola na bobangi Allah, yango nde ezali fongola ya komema biso na paradis.
Ndio nasema sisi wote tutembee katika njia ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, hiyo ndiyo funguo ya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na bokuse, mpo na ntango biso ezali mingi te, nalobaki ete nakoyebisa bino le pourquoi nous sommes venus à Dar es Salaam, mpo na nini toyaki visite na biso na Dar es Salaam.
Kwa kifupi, kwa sababu ya muda, nitazungumza kwa nini nimekuja Dar es Salaam na safari yangu na malengo ya safari yangu.
Ya liboso, toyebi ete Tanzanie na Congo tozali bapays voisin.
Unajua, ya kwanza, Tanzania na Kongo ni nchi jirani.
Ezali mboka oyo ebikaka nyonso mibale na kati ya kimia mpe bolingo makasi.
Ni nchi ambayo kwa vyovyote vile iko katika amani na inawapenda watu wote kwa nguvu zote.
Ozala na Congo yo Tanzanie, okozala kimia; ozala na Tanzanie yo Congolais, okozala na kimia.
Ukiwa Kongo wewe Mtanzania utakuwa na amani, na ukiwa Tanzania Mkongomani utakuwa na amani.
Toyebi ya solo ete islam evandi makasi na Tanzanie par rapport na ndenge evandi na Congo.
Ni kweli kabisa, tunajua ya kwamba Uislamu uko Tanzania zaidi na Waislamu ni wengi kuliko Kongo.
Na histoire ya islam, ndenge ekotaki na Congo, ekotaki na est vers Manyema.
Na Uislamu ulipoingia Kongo ulipitia est kule Manyema.
Selon histoire ndenge toyekoli yango na kelasi, elobi ete ce sont les grands chefs tanzaniens qui étaient venus à Zanzibar oyo bakotaki na est ya Congo nde bakendeki kofongola islam.
Unajua, katika historia tulivyosoma katika chuo kikuu kule Kongo, Uislamu shehe mkubwa alitoka Tanzania, Zanzibar, akaingia Kongo, ndio akapeleka Uislamu katika nchi ile.
C'était en 1883.
Ilikuwa mwaka 1883.
Nde islam ebandi na Congo.
Ndio Uislamu ulianza katika nchi ya Kongo.
Dieu merci, lelo islam ezali kotambola malembe malembe na Congo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo Uislamu unaanza kuonekana katika nchi ya Kongo.
Tosepelaki na ngonga oyo na baresponsable ya communauté islamique ya République démocratique du Congo koloba ete tokosala délégation moko, imam secrétaire national akita na Tanzanie mpo akutana na bakonzi ya lingomba ya communauté islamique ya Tanzanie.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia viongozi wetu wa Kongo ambao waliamua kunituma mimi kuja Tanzania ili niweze kukutana na mashehe wakubwa wakubwa pamoja na wahubiri wakubwa ili tuweze kubadilishana mawazo namna gani tunaweza kuhuisha Uislamu katika nchi ya Kongo.
Yango inshallah kobanda lobi, je pense lundi, ndeko akozala na programme ya komema biso tokutana na représentant légal, y compris bakonzi ya communauté oyo bazali chargé na dawa, po ete tovanda moke kosala échange ndenge nini mpe tokosala nkombo ya islam na mboka na biso Congo.
Ni kweli kesho tutakuwa na programu ya kwenda katika ofisi ya mufti wa Tanzania pamoja na viongozi wa dini ya Kiislamu wa Tanzania ili kuangalia namna gani sasa Uislamu unaweza ukaanza kutangazwa kwa nguvu zote katika nchi ya Kongo.
Allah subhanahu wa ta'ala asili koloba: waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah alobi esengeli kati na bino ezala na groupe ya bato oyo misala na bango bakosala misala ya baprofete, kobenga bato na nzela ya malamu mpe kopekisa bango nzela ya mabe.
Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, na lipatikane kundi miongoni mwenu ambalo litaamrisha mema na kukataza mabaya, ili watu waingie katika Uislamu, waujue Uislamu, waende katika njia iliyo sawasawa.
Yango na kosepela makasi ba grand savant musulman, les imams tel que ndeko na ngai Al-Habib Sheikh Ibrahim Lobango a visité Kinshasa un jour, apesa mateya kitoko oyo na stade ya Triomphal.
Nitafurahi siku moja nikimuona ndugu yangu Ibrahim Lubango akifika Kinshasa katika uwanja wa Taifa Stade Martyrs Triomphal, ili aweze kufikisha ujumbe mzuri anaotoa katika nchi ya Tanzania autoe katika nchi ya Kongo kule Kinshasa.
4 ans passés, tozalaki nga na ndeko na ngai Ibrahim, toyambaki Sheikh Al-Habib Shaabani Muhoro, asalaki prédication ya monene na Saidi Juma Kinyogoli et bazwaki à peu près 4500 musulmans nouveaux convertis.
Tunafurahi siku moja nikiwa na ndugu yangu Ibrahim Saganga, tulimpokea mgeni kutoka Tanzania kuja Kongo, anaitwa Shabani Muhoro pamoja na Saidi Juma Kinyogoli, walifanya mkutano wakasilimisha watu 4500 waliojiunga na Uislamu.
Toloba la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wana ezali esengo monene mpona biso bamusulman ya Congo et surtout na ville ya Kinshasa.
Hiyo ni furaha kubwa kwa sisi Waislamu wa Kongo, hasa tunapokuwa tunafanya mikutano katika mji wa Kinshasa.
Po ete islami na biso, les Congolais comme Congolais, tozali moke na kati ya islam. Okomona ebele ya bamusulman ezali bandeko kouta na Tchad, kouta na Cameroun, oyo bazali kouta na Sénégal, nde bavandisi nombre ya bamusulman ebele na ville ya Kinshasa.
Utaona katika idadi ya Waislamu Wakongomani kama Wakongomani ni wachache sana katika Waislamu, lakini wengi katika Waislamu kwa mji wa Kinshasa ni Waislamu kutoka Chadi, Senegali, Kameruni, Mali na sehemu zingine za West Africa.
Soki okolinga koyeba pays oyo ezali na baéglise ebele koleka bapays nyonso du monde, ezali Congo, précisément à Kinshasa.
Ukitaka kujua na kuamini kwamba Kongo ndiyo nchi yenye makanisa mengi kuliko nchi nyingine duniani, ukianza na mji wa Kinshasa.
Tozali na baéglise mosusu, motu kaka lokola biso alamuki na ntongo, alobi ye nde akomi Nzambe.
Tunakuwa na makanisa mengine, mtu akiamka asubuhi anasema mimi ndio Mungu.
Okuti bato ebele na église na ye bazali kosambela mutu nde Nzambe.
Na akisema yeye Mungu, utakuta watu wengi katika ile kanisa wanamwabudu yule mtu kwamba yeye ndio Mungu.
Ezali na ndeko moko auti kokufa une année passée, alobaki azali Nzambe, bato ebele balandaki ye. Ye moko abalaka nano basi 100.
Kuna ndugu yetu mmoja amekufa mwaka uliopita, alijiita yeye ni Mungu, watu wengi wakamfuata na alikuwa na wake 100.
Akufi, atiki bandimi, atiki basi, atiki bana, donc en désordre.
Amekufa, ameacha wake, ameacha watoto, yaani vurugu.
Mais ti lelo bandimi na ye balobi kaka no, Nzambe akufi te, achange kaka vie na ye.
Sasa waumini wake wanasema Mungu akufa, ila amebadilisha makazi.
Oyo nde Kongo.
Hiyo ndio Kongo.
Kinshasa.
Kinshasa.
Ezali na Nzambe mosusu, motu ya Kongo abimaki na côté ya Tshikapa.
Kuna mtu mwingine ni mtu wa Kongo, Mungu mwingine ametoka sehemu ya Tshikapa kule kule Kongo.
Un jour akiti na Kinshasa.
Siku moja akafika Kinshasa.
Bafidèles ebele balandi ye na aéroport. Nzambe akokita lelo awa, Nzambe akoya lelo awa.
Watu wengi, watu wake wakamfuata, akasema Mungu anakuja leo, Mungu anakuja leo.
Kokita na ye na aéroport, bazwi babibilia, batandeli ye na nzela, azali konyata bibilia moko na moko. Alobi: ngai nde Nzambe natindaki baprofete, lelo nakiti na konyata oyo ezali mikanda na ngai, baloba na
Walipofika airport, watu wake wale wakaweka Biblia barabarani. Yule Mungu akaona kanyaga juu ya Biblia, anasema mimi ndio Mungu nilizileta hizi Biblia hapa duniani.
Oyo nde Kinshasa ko.
Hiyo ndio Kinshasa kule Kongo.
Alors ekotaki débat entre les pasteurs eux-mêmes, bango na bango.
Sasa ikaingia sasa ni debate kati ya Wakristo wenyewe kwa wenyewe.
Mais bapasteur mosusu balobi oyo ezali sabotage. Biblia mikanda ya Nzambe oyo toyebi azali kaka motu ya Tshikapa awa, ndenge nini akonyata yango soi-disant akomi Nzambe? Ezali sabotage.
Watu wengine wanapata kusema hii ni dharau, dharau kabisa. Yaani Biblia kitabu cha Mungu, mtu anatoka tu Tshikapa huko anakuja anasema ni uongo, anakanyaga kitabu cha Mungu. Dharau gani?
Bapasteur mosusu balobi non, ezali sabotage te, ye mpe azali Nzambe.
Mapasta wengine akasema sio dharau, yeye ni Mungu.
Ye nde atindaki Bibilia oyo ekita na mokili, ezali maloba na ye, ata anyati eza na problème te.
Yeye ndiye alituma Biblia ikaja duniani, ni maneno yake, hata kikanyaga kuna tatizo gani?
Bapasteur balobi na ye: yo oza mayele te.
Wale wapastors wakasema wewe hauna akili.
Ye alobi na bango: bino nde boza mayele te.
Na yeye akasema na nyie hamna akili vile vile.
Mpona nini olobi biso toza mayele te?
Wao kwa nini nasema sisi hatuna akili?
Alobi tolobaka Yesu aza Nzambe, azalaki moto abotamaki kaka na Israeli, ndenge ndeko na biso abotami kuna na Tshikapa.
Tunasemaga Yesu ni Mungu, alizaliwa kama alivyozaliwa ndugu yetu kutoka Tshikapa.
Mais lokola ye aza mondele, tondimaka awa na Kinshasa ke Yesu aza Nzambe.
Kwa vile yeye ni Mungu yule Yesu, hapa Kinshasa tunakubali ni Mungu. Huyu Mwafrika mwenzetu tunasema sio Mungu.
Lokola aza Africain, toyebi ke abotami na Tshikapa, nde toboyi ke aza Nzambe te. Yesu aza Nzambe.
Huyu Mwafrika kwa sababu yuko Tshikapa, Mkongomani mwenzetu, ndio mnasema sio Mungu. Yule Mwisraeli ni Mungu.
Alors ezalaki mbutu mbutu makasi na ville ya Kinshasa.
Ikawa sasa ni shida shida ndani ya Kinshasa.
Nde yango inshallah biso tolobaki tokende na Tanzanie, tokutana na basakoli bango mpe bavisite mingi Kinshasa mpona kosala misala ya Allah subhanahu.
Ndio tukaona twende Tanzania na Dar es Salaam ili tukutane na wataalamu, mashehe, walimu ili wafanye visite kule Kinshasa waweze kutangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Toza na bagrand savant musulman tel que Al-Habibu, al Docteur Habibu Mazinge.
Na wahubiri wakubwa kama vile Sheikh Mazinge.
Tozali na besoin na bango inshallah bavisite Congo.
Tuna hamu nao waweze kufika kule Kongo.
Nakanisi inshallah tokovanda e tokosolola mpona point wana na bozindo.
Najua tutakaa kuzungumza ili wafike katika nchi yetu ya Kongo.
Na bokuse, euti kosala 2 semaines ya pamba ba événement ya Kinshasa.
Kwa kifupi tu, kuna wiki mbili zimepita katika mji wa Kinshasa.
Eza na ndeko na biso frère pasteur, ye alamukaki un jour, alobi no, nasengaki Nzambe soki naboti mwana nakopesa ye mbeka ndenge Ibrahimu alingaka asala mwana na ye.
Wiki mbili zilizopita mtu mmoja pastor alisema, niliwahi kumuomba Mungu akinipa mtoto nitamtoa kafara kama alivyofanya Ibrahimu.
Ndeko wana abotaki mwana na ye petit garçon, akokisaki déjà 5 ans.
Alikuwa na mtoto wa kiume amezaa, amefikisha miaka 5.
Alamuki na butu, azwi kaka mbeli, abeti mwana na kingo.
Aliamka usiku akachukua kisu akakata shingo ya mtoto.
Akati mpenza, makila ya mwana epanzani na mbeto.
Akakata kabisa, damu ikamwagika nyingi kitandani.
Nakokisi promesse oyo napesaki Nzambe na ngai.
Akasema nimetimiza ahadi niliyompa Mungu.
Polisi eye ekangi ye.
Polisi ikaja ikamkamata.
Obomi mutu.
Umeua mtu.
Ye alobi nabomi mutu te.
Akasema mimi sikuua mtu.
Oyo aza mwana na ngai, napesaki promesse na Nzambe ndenge Ibrahimu apesaka yango.
Huyu ni mtoto wangu, nilimwambia Mungu nitamuua kama alivyofanya Ibrahimu.
Nde nakokisi promesse na
Kwa hiyo nimetimiza ahadi yangu.
Wana eza Kinshasa.
Hii ni Kinshasa.
Alors mpo bato bazonga koyeba sikisiki ya makambo, esengeli basakoli bazala ebele koteya bisika ebele.
Ili watu wajue wingi na ukubwa wa maneno, inataka walimu wakubwa wafike Kinshasa waweze kuhubiri maneno ya Mungu.
Toyebi ke Allah azalaki koprotéger makila ya motu mpo ezali sacré, ezali ya kosopa n'importe où te. C'est pour cela mokolo Ibrahimu alingaki apesa mwana mbeka, Allah aprotéger mwana, atindeli ye meme kouta na mapata.
Tunajua Mungu aliweza kuilinda damu ya mtu. Ibrahimu alipotaka kumtoa mtoto wake Ismaili, Mungu akamlinda Ismaili, akamletea kondoo ili iwe sadaka baada ya Ismaili.
Déjà Allah atiaki ke makila ya motu ekoki kosopa na pamba pamba te.
Kwa hiyo Mungu akajua damu ya mtu haiwezi kumwagika hovyo hovyo bila sababu za msingi.
Tala baincompréhension ya basakoli, makambo bazali kosala.
Angalia sasa kutokujua, kuelewa vibaya kwa baadhi ya watu wa dini zisizokuwa za Mwenyezi Mungu.
Yango inshallah tokozala na esengo mingi soki basakoli minene bakouta Tanzanie kokende koteya biso na Kongo.
Tutakuwa na furaha kubwa kama wahubiri wakubwa watafika Kongo wa Kiislamu kwenda kulitangaza Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Oyo econcerne développement ya Islam, tozali na bacentre mingi mingi oyo ezali kosenga lisungi. Tokosolola na mufti ya Tanzanie ndenge nini mpe tokoki koyeba maye masengeli mpona lisungi na yango.
Tunajua kabisa kuna mambo mengi katika senta za Kiislamu kule kwetu. Tutajua namna tutakavyokutana na mufti wa Tanzania, anaweza kutusaidia kitu gani ili tuweze kuzilinda zile madrasa ambazo zinaanzishwa katika nchi ya.